Derailing his agenda for Kenyans. The head of state also steered clear of suggestions of having a discussion with Azimio leadership as proposed by the church just moments after his deputy Rigathi Gachagua dismissed any possibility of dialogue between Kenya Kwanza and Azimio coalition. Bramwell Bwire begins this bulletin.
President William Ruto commenced his 3 days visit to Kisii and Nyamira counties by launching Kegati Water Project. Later addressed wananchi, where he accused Azimio leader Raila Odinga of using weekly demonstration to curtail implementation of his manifesto.
Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya, wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana, wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula, tuondoe njaa, wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni?
He wondered how the opposition was trying to hoodwink Kenyans through reports that they allegedly received from someone that they have been referring to as a whistleblower.
Ati kuna mtu anaitwa whistleblower, ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Mimi nauliza nyinyi, ni nyinyi ndio mlipiga kura? Uchaguzi mlimaliza hamkumaliza? Mlichagua hamkuchagua? Si mlichagua MCA, mkachagua women rep, mkachagua mjumbe, mkachagua gavana, mkachagua rais. Rais mlichagua ni nani? Ni mtu ya kitendawili ama ni hustler? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana?
The head of state equally presided over the launch of a digital lab at Kisii National Polytechnic before launching the construction of Rigoma Mabuko Road in Nyamira County.
Hapo kwa housing, hiyo nyumba 10,000 tunahitaji vijana karibu 15,000 watusaidie kujenga hiyo manyumba. Vijana mko tayari? Mko tayari? Leo nimekuwa pale Kisii National Polytechnic na pale nimeleta kompyuta 100, na mimi nataka vijana wa pale university na vijana wa pale Polytechnic, mbali na kujifunza kutumia hizo kompyuta, pia tutawapangia ajira ile inaitwa digital jobs.
The president is expected to attend the homecoming ceremony for Education CS Ezekiel Machogu at Ritacho Primary School. Bramwell Bwire, KTN News, Kisii.
Now, Azimio leader Raila Odinga has alleged plans by the Kenya Kwanza government to sabotage their peaceful demonstrations on Monday and Thursday next week. Odinga claims the plans have been choreographed to cause havoc and put the blame on Azimio leaders and their supporters. This